Wa ajabu, tukiamka tumechoka kama tumepigwa, kama tumetoka kufanya kazi ngumu, hatulali. Tukiamka tumechoka, tuna sweti, tunaota ndoto mbaya. Mara ukilala usiku unasikia mtu kapita ti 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 ti, mara usikia kishindo ti. Hatulali, tunapata tabu. Yaani leo shida zote naona zimeisha.
Usijali mwanadamu wewe,
Bora ulivyokuja, nashukuru.
tatizo lote leo yanayomaliza hapa.
Nitashukuru kwa kweli. Hatulali.
Usijali mwanadamu, ngoja nifanye kazi yangu mwanadamu.
Tunashukuru sana. Leo watakoma wao, kazi wanayo. Leo tutalala mwenzangu. Hatulali. Watakoma leo. Leo tutapata usingizi kwa kweli, toka tuhamie humu ndani hatulali kabisa. Afadhali kwa kweli. Leo tutalala kwa kweli. Tukiamka kama tumepigwa. Nashukuru kweli. Leo tutalala. Mume wangu, bora ulivyokuja. Bora ulivyokuja mume wangu, njoo. Bora na wewe ulivyokuja. Mambo yako yote ya kazi leo atayamaliza huyu mama. Anajua hatari. Atatutolea vitu vyote. Usiku tukilala vile vitu vinavyopita vyote anatutolea, akasema. Vyote anavitoa. Tutalala, utapata kazi ya maana.
Hebu sikia.
Nakwambia.
Mimi vitu gani ambavyo vinanifanya nisilale?
Mume wangu, usingizi wa tabu, riziki zenyewe za tabu, njaa njaa.
Mama samani. Dada, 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 samani. Samani sana.
Anamalizia.
Wewe. Hebu samani. Hii nyumba yangu. Mbona hatujapeana taarifa za haya mambo?
Kwenye matatizo tena nitatue tatizo nikupe taarifa mume wangu.
Dada, hebu samani. Hatujapeana taarifa za haya mambo. Matatizo gani umeyapata ndani?
Mume wangu hatulali. Mimi sina kazi mama nyumbani. Unafikiri nitakuwa sina kazi mpaka lini? Bila ya mambo unafikiri watu wanaotoboa hawafanyi mambo haya? Unataka kusema?
Wewe ushawahi kuniambia mume wangu nataka kazi Kariakoo pale Winga. Nikashindwa kukutafutia.
Hivi mume wangu ungekuwa una kazi ya maana ya kunitafutia wewe mpaka leo ungetembea bila gari wewe.
Yeah. Dada. Dada, samahani. Hebu weka kwanza vitu vyako chini. Weka kwanza vitu vyako chini. Weka. Ah, kaa pale. Weka. Hivi hii nyumba mnaijua mimi nimeijengaje? Eh? Hii nyumba mnajua mimi nimeijengaje? Kama ningekuwa sipati usingizi, unajua mimi na miaka mingapi kwenye nyumba? Si ningekuwa natembea nasinzia. Wewe lini mimi nimekuambia kwamba silali? Lini mimi nimekuambia kwamba naota ndoto ajabu ajabu?
Mimi nao.
Sasa wewe unaota, si ungeniambia? Kwa hiyo umeshajiamulia kwamba wewe kwa sababu umetoka kwenu unapenda uchawi, basi ukaamua kufanya uchukue uchawi wenzio waje kuwanga kwa nyumba yangu.
Sio hivyo.
Unaona kila mtu mchawi. Sio hivyo, hiki ni nini? Na hujanipa taarifa yoyote, hujanipigia simu, nafika hapa eti oh, mume wangu mambo yote mabaya yatakwisha, kazi itakwisha. Mimi kazi sina.
Unayo. Sasa hatuna gari.
Sasa unataka kazi nipate kazi gani? Na elimu mimi?
Hatuna gari mume wangu.
Kwani nilikuwa na nyumba mwanzoni, si nilitafuta taratibu na nikapata? Kwani gari linaota tu hivi? Sikia wewe. Unajua tangu mwanzo nilikuwa nakuangalia tu. Kuna mambo ya ajabu sana. Ila kwa sababu kuna kwa makosa ulikuwa unanifanyia ni ya kawaida. Ila kila siku unazidi kunidhihirishia wewe ni mtu wa aina gani. Dada, hii nyumba haihitaji uchawi wala haihitaji ushirikina. Na huyu mwenzio, kama mmeongea ili mje kufanya mambo yenu hapa mimi niame, au mje kufanya mambo yenu hapa nyumba hii niuze, hii nyumba mimi siuzi. Alafu kama mlikuwa mjui, hii nyumba ni ya kichawi kuliko hata uchawi wenu mliokuwa nao. Yaani hii nyumba hamwezi kufanya chochote. Hii nyumba haingii mchawi, hii nyumba haiwezi kufanya azuriki mtu, hii nyumba haifanyi kitu chochote. Yaani huo uchawi wenu mnakuja kuweka hapa, mnafanya fanya hivyo, mnacheza cheza hapa. Hamwezi kunifanya chochote. Unajua mimi mjukuu wa nani? Mimi mjukuu wa Mkwawa. Una uwezo wa kunifanya chochote. Hivyo uchawi wenu vya kulimia hivyo sio nini, hamwezi kunifanya mimi chochote. Mimi mjukuu wa Mkwawa, nikienda kwa mama mjukuu wa Kingalu. Hamna uwezo wa kunifanya chochote na huo uchawi wenu. Hivi mnafikiria mnavuanga hapa mnaweza mkanifukuza mimi kwa nyumba yangu? Hii nyumba ina zindiko kubwa. Yaani tena nimekuambia ukweli. Siku utakuja kufa hapa. Huo uchawi wako unauleta kwenye hii nyumba utakuja kufa. Mimi ndo nakwambia hao wenzio, hao wanakudanganya. Sio nani kakushika masikio, oh mganga mganga. Huyo sio ana lolote kwenye nyumba. Wewe hapana macho macho yako sasa sikia. Wewe kwa sababu ni mchawi na unapenda ushirikina. Ngoja nikuandalie nguo zako
Mume wangu.
ili ukaishi kwa mganga.
Ah, usifanye hivyo.
Nini?
Nisamee.
Wewe unapenda uchawi?
Ah.
Ah. Unapenda uchawi, sura yako tu inaonyesha we ni mchawi. Kwa hiyo na mimi sitakiwi kukuzuia kwenye masuala yako ya uchawi. Kipenda roho hula nyama mbichi. Ngoja niangalie kama kuna bakuli tatu nikupe, vyombo nikupe, begi lako la nguo. Kwanza ulikuja na begi, ulikuja na mfuko? Mfuko wako nilikutunzia wewe. Nitachukua nguo zangu ulizonunua hapa basi zitabaki, utaondoka na nguo ulizokuja nazo. Sasa kabisa uchawi kwenye nyumba yangu. Uchawi sasa. Kwanza hapa ondokeni. Haya. Ondoka. Haya, ondoka.
Mume wangu, usifanye hivyo.
Wewe dada, samahani, samahani, samahani dada, samahani. Samahani dada. Samahani. Shika. Asante.
Basi sikashaondoka.
Begi yako nakuletea hapa nje.
Si ameshaondoka.
Wewe, begi yako nakuletea hapa nje.
Basi nisamee, sirudii tena wala.
Sasa usitake nitumie nguvu, usitake nitumie nguvu. Nimetumia ustaarabu rafiki yangu, unashindwa kunielewa. Unataka nini sasa? Unataka nikupige, ufe, serikali nichukulie hatua. Begi lako nakuletea, subiri hapo nje.